Tarehe 17 Novemba kila mwaka duniani huadhimishwa siku ya mtoto njiti, yaani watoto wanaozaliwa kabla ya muda kutimia. Takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni zinaonyesha kuwa takribani watoto milioni 15 huzaliwa kabla ya muda kila mwaka duniani. Milioni 1 kati yao hufariki kutokana na matatizo yanayoambatana na kuzaliwa njiti. Nchini Tanzania kila mwaka takribani watoto 213,000 huzaliwa kabla ya muda na zaidi ya 9,000 miongoni mwao hufariki. Vifo kutokana na matatizo yanayohusiana na kuzaliwa kabla ya muda kutimia ni sababu kubwa ya pili inayosababisha vifo vya watoto wachanga. Ili kukabiliana na hali hii, serikali kupitia Wizara ya Afya imeboresha huduma za afya mama na mtoto kwa lengo la kuongeza uwezekano wa mtoto mchanga kuishi na kupunguza hatari ya kupata ulemavu wa maisha. Huduma hizi ni pamoja na dawa ya kusaidia mapafu ya mtoto kukomaa haraka iwapo mama anatarajiwa kujifungua kabla ya wakati, ili kumsaidia mtoto anapozaliwa aweze kupumua vizuri. Huduma za kliniki ikiwemo elimu ya lishe na upatikanaji wa vidonge vya kuongeza damu na dawa za minyoo wakati wa ujauzito ili kuzuia upungufu wa damu ambao kwa kiasi kikubwa husababisha mama mjamzito kujifungua mtoto njiti. Vile vile kuhamasisha wajawazito kumeza dawa za SP kupunguza madhara ya malaria kwa ujauzito ikiwemo kujifungua mtoto njiti, na kuwasisitiza wajawazito kupata muda wa kutosha kupumzika na kulala kwenye vyandarua vyenye dawa. Huduma ya Mama Kangaroo inayomsaidia mtoto njiti kupata na kutunza joto kutoka kwa mzazi au mlezi kwa kugusana ngozi kwa ngozi. Huduma hii inamsaidia mtoto kuwa na maendeleo mazuri ya ukuaji. Huduma ya Mama Kangaroo ni muhimu kwa watoto njiti kwa sababu viungo vyao havijakomaa, hivyo husababisha kupoteza joto na sukari haraka, hali inayoweza kufanya apoteze maisha. Huduma nyingine ni ya kumsaidia mtoto kupumua kwa kutumia vifaa maalum, yani begi na mask, ambayo ni muhimu kwa watoto njiti waliozaliwa na matatizo ya kupumua. Wizara inaendelea kutoa wito kwa taasisi mbalimbali za binafsi na za serikali, mashirika ya ndani na nje ya Tanzania, watu binafsi, wadau na jamii kwa ujumla kuendelea kuunga mkono juhudi hizi za serikali zinazolenga kuboresha maisha ya kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 nchini. Ili kupata huduma hizi muhimu, familia na jamii kwa ujumla ina wajibu wa kuwasaidia wajawazito kuhudhuria kliniki na kujifungua katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kumbuka, huduma hizi hutolewa bure.